Watu 10 wametiwa mbaroni baada ya maafisa wa polisi kufanya msako mkali katika eneo la mtaa wa Eastleigh kufuatia mlipuko wa hapo jana uliowaua watu watano. Shambulizi la guruneti jana usiku katika msikiti wa Alhidaya liliwajeruhi wengine kadhaa akiwemo mbunge wa Kamukunji Yussuf Hassan ambaye amelazwa katika hospitali ya Aga Khan. Hussein Mohamed alitembea katika mtaa huo na kuandaa taarifa ifuatayo kuhusiana na operesheni ya leo na wasiwasi wa wenyeji kwamba mtaa wa Eastleigh sasa umekuwa hatari kukalika.
Ndiyo ilikuwa taswira baada ya shambulizi la guruneti nje ya msikiti mtaani Eastleigh. Shambulizi ambalo halikumsaza mbunge wao Yussuf Hassan anayeuguza majeraha. Wakazi hao wakidhihirisha uchungu wao.
And we are not Al-Shabaab, we are Kenyan people, we live here for peace.
Madhara yake yakiwa ni bayana, viatu hivi vya waumini katika msikiti huo wa Alhidaya vikisalia bila wenyewe. Kwa sasa watu watano wameaga dunia na wengine 15 kujeruhiwa na kuacha wenyeji na maswali si haba.
Mbona siku zote vitendo vatokea hapa Eastleigh? Mbona vilipuzi vafanywa hapa Eastleigh? Eastleigh ni nani yuko Eastleigh?
Ni taswira inayohujumu shughuli za kila siku ikiwemo biashara ambayo ndio nguzo muhimu kwa wakazi hawa.
Watu wameanza kuongopa ongopa kuja Eastleigh juu hizo guruneti bomu.
Wateja wameanza kuogopa kuja Eastleigh kwa sababu hii wanafanya hii kitendo ni watu wako katikati yetu, na wale wanawajua hawataki kusema ni akina nani. Sasa hata sisi wafanyabiashara tunakaa tukiogopa, kwa sababu hujajua ule mtu hata unauzia ama mtu anapita kwa barabara na akina nani.
Mapema leo ilikuwa ni operesheni iliyoongozwa na vikosi vya maafisa wa polisi ikiwemo GSU na maafisa wa kawaida. Baada ya mashambulizi yaliyotokea katika mtaa wa Eastleigh, takriban watu 10 wamekamatwa katika operesheni inaendelea ya polisi katika barabara kuu ya Jogoo. Maafisa hao walishika doria na wengine kuweka vizuizi huku wakifuata itifaki zote ili kuhakikisha kila gari iko shwari. Mkuu wa polisi wa Nairobi Francis Ombati amedhihirishia KTN leo kwamba watu 10 wametiwa mbaroni kuhusiana na kisa hiki. Takriban watu 30 wameaga kwa muda wa mwezi mmoja kufuatia mashambulizi kadhaa katika mtaa wa Eastleigh. Hussein Mohamed, KTN leo, Jumamosi.